Majizzo wa EFM kaja kuombea msamaha wasanii ili Watanzania mrudi kuwasapoti. Sasa nilikuwa nataka niwaambie kitu Watanzania. Hii issue ya kuhusu Watanzania kuwasamee wasanii, inabidi Watanzania muangalie bigger picture. Msiangalie tu wale wasanii ambao mnaambiwa muwasamee sijui nini. Inabidi muangalie bigger picture kwenye issue hii issue ya wasanii. Issue ya wasanii ni kubwa na nzito kushinda vile ambavyo labda wananchi mtaiangalia tu, oh, tuwasamee tu, tuwasapoti, twende kwenye show. No. Hii issue sio about kumsamee sijui nani, sijui Zuchu, sijui Diamond, sijui nani. No, hii issue ni kubwa. Na msidhani anayepush hii ni Majizzo au ni watu hawa ambao wanakuja kuomba msamaha. No. Hii issue inakuwa pushed na serikali batili. Hii issue ya nyinyi kuwasamea Watanzania iko inatoka kwa Samia directly. Yule msaidizi wake, yule nani, yule Waziri Salum, yule ndo yuko nyuma anaratibu hii issue yote. Na nitawaambia ni kwa nini wanahangaika. Issue sio kwamba wanawajali wale wasanii, ila issue ni kwamba wale wasanii ndo huwa wanatumika na CCM kudanganya wananchi, na pia entertainment industry ya Tanzania ndo imetumika na CCM pia kuendelea kuwaacha CCM madarakani kwa kuwadanganya wananchi kwa kutumia hawa so called vioo vya jamii. Sasa CCM ikikubali hawa wasanii wakapoteza influence yao kwa wananchi, that means wamepoteza connection yoyote kati yao na wananchi. Unaona, sasa hivi connection ambayo wanaweza wakaitengeneza tena na wananchi ni kupitia hawa wasanii. Ndio maana wana push mno. Inabidi wananchi muangalie bigger picture kwenye issue. Kwanza kabisa, mkiwasamee tu wasanii na mkiwasamee tu, mkirudi kwa support, that means mmerudisha entertainment Tanzania. Kama mmerudisha entertainment Tanzania, it means mmeshasahau mauaji, it means mmesamehe yale mauaji, it means mko tayari ku move on na CCM. Na kingine kikubwa wanachojaribu kuwarudisha wale mjini, wasanii wakisharudi, mkiwarudisha, that means Watanzania mtafocus tena na wasanii, mtaanza tena kufocus na challenge ya mziki, sijui nani anatoka na